Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Qala, akaendelea kusema thumma yuhi Allahu subhanahu, kisha Mwenyezi Mungu atapeleka wahai ila hamalatil arshi, kwa wale malaika wenye kuibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayudha'u baina dhaharana aljanna, ile arshi itateremshwa iwekwe baina ya pepo. Itateremshwa hiyo arshi iwekwe baina ya pepo. Arshi ni kiumbe kikubwa, itawekwaje? Anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Hatuwezi kuiletea kaifia kwa sababu arshi ni kiumbe kikubwa kuliko hata mbingu, kuliko hata ardhi. Sasa kuambiwa itakuja iwekwe baina ya pepo, alafu ikishakuwekwa wa bainahu wa bainahumul hujubu, hii arshi ndiyo tunasema arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa itakapoletwa hii arshi na hawa malaika, ndio anasema wa bainahu, na baina ya Allah mtukufu, wa bainahum, na baina ya watu wa peponi, alhujubu, patakuwapo na mapanzia, patakuwapo na mahijabu, hawamuoni Mwenyezi Mungu. Fayakunu awwalu ma yasmauna minhu, kitu cha mwanzo watakachokisikia watu wa peponi kutoka kwa Allah, an yaqula, ni Mungu atasema, aina ibadi alladhina ata'uni bilghaibi. Suala la kwanza anauliza Allah, wako wapi waja wangu walionitii hali ya kuwa hawakuwa wakiniona, bali waliona dalili zangu wakatekeleza amri zangu. Watu ambao katika sura ya pili Mwenyezi Mungu anawasifu kuwa hao ndio watu walioshikamana na takwa. Anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, hali ya kuwa Allah mwenyewe hawajamuona. Wakawa wanajikinga na moto hali ya kuwa moto wenyewe hawajauona. Wakawa wanaomba pepo hali ya kuwa pepo zenyewe hawajaziona, lakini kupitia dalili alizozileta Allah wao zimewaaminisha kwamba Allah yupo na amri zake zinapasa kutiiwa na makatazo yake yanapaswa kuepuka na kadhalika. Kwa hivyo Mungu kwa sifa hiyo atawaita siku ya Kiyama, atasema aina ibadiya, wako wapi waja wangu? Waja wake Allah ni wepi?
Alladhi ata'uni bilghaibi, wale waliokuwa waninitii hali ya kuwa hawanioni. Ndiyo bilghaibi, hali ya kuwa wako mbali na mimi kwa kuniona. Walam yarauni, na wala hawakuwa hawakuniona, lakini bado waliniamini. Wako wapi waja wangu hao? Wasaddaqu rusuli, wakawaamini mitume yangu, kwamba wao waliwakubali mitume yangu. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wameamini mitume ya Allah, alafu wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi sio kama Manaswara, sisi sio kama Mayahudi, labda tumtambue Musa Isa tumkatae, au tumtambue Isa Musa tumkatae. Sisi ummati Muhammad min ladun Adam mpaka kumfika Nabii Muhammad, mitume wote tunawaamini, na Mungu anatusifu kwa kutupongeza kupitia Qur'ani yake, anasema walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, alafu anasema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi hatumbagui yoyote baina ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na mwisho wake wakasema sami'na wa ata'na, sisi tumesikia amri zako ya Allah na tunatii amri zako ya Allah. Ghufranaka rabbana, ndio wa ilaika almasir, tunachoomba ni msamaha wako na tunaamini marejeo yetu ni kwako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wasaddaqu rusuli, wakawasadikisha mitume yangu, wattabau amri, wakazifuata amri zangu. Maneno haya anayasema Allah, anawaneneza watu wa peponi walio katika Darul Mazidi, lakini wao bado hawamuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Baina yake pana nini? Hijab. Safari ya Mtume Isra na Miiraji, thumma rufi'a ila sidratil muntaha ila an sami'a sarifa al-aqlam bil umuri al-maqdiya ila al-maqami al-mukafahati, akapelekwa katika eneo hilo alladhi qarrabahu Allahu fihi wa adnahu, mahala ambapo Mungu alimsogeza mtume wake na akawa karibu naye. Wa amata lahu, akamuondoshea mtume wake hujubal anwari jalaliya, mapanzia ya nuru ya kiungu. Fa arahu biainai ra'sihi min hadarati rububiyyati ma arahu, Mwenyezi Mungu akamuonyesha mtume wake kupitia macho mawili ya kichwani, sio ndoto wala sio macho ya kuwaza moyoni, akamuonyesha hayo aliyomuonyesha. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo haya Mwenyezi Mungu atakuwa anazungumza nyuma ya panzia. Tuko pamoja? Tayib. Watabau amri fasaluni, basi niombeni leo. Fahadha yaumul mazidi, hii ni siku ya ziada leo. Wameitwa Darul Mazidi na Mungu anawaambia leo ni siku ya nyongeza, mnataka nini? Hadha darul mazidi, hii ni nyumba ya nyongeza, mwataka nini yaumul mazidi? Qala, anasema mtoaji wa hadithi, fayajtamiuna, watu wote wa peponi watakubaliana ala kalimatin wahidin, juu ya neno moja tu. Neno gani?
Rabbi radhina anka fardhi anna, sisi tumeridhika na neema ulizotupa ya Allah, ukatukinga na moto ya Allah. Pepo ni yako mwenyewe, wewe umetuumba mwenyewe, kama neema ulitupa tukafanyia ibada ni za kwako mwenyewe, hatimaye umetupa pepo. Radhina anka ya Rabbana, sisi tumeridhika na wewe, tunachokuomba fardhi anna, na wewe uwe radhi na sisi. Sawa eh? Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, wewe rejea ukiridhika, na wewe unarejea umesharidhiwa na Mola wako. Radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sawa. Radhiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabba. Sawa, watu wa peponi hao basi wanaelezwa na Mola wao, wanamuomba na wao Mola wao. Qala, anasema fayarji'u Allahu ta'ala fi qawlihim, atarejea Mola wao katika maneno yao, an ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inni law lam ardha ankum, lau nisingelikuwa radhi na nyinyi, lamma askantukum jannati, nisingeliwaweka katika pepo zangu. Mukiona mpaka mmefika peponi, mimi tayari niko radhi na nyinyi. Anawambia kwa hili wala msipate tabu ya kuomba, hamjaomba. Fasaluni, niombeni. Anawambia bado hamjaomba. Fahadha yaumul mazid, hii ni siku ya ziada, mnataka nini? Suala la kuwa radhi na nyinyi, mimi niko radhi na nyinyi. Kala, ndipo fayajtamiuna ala kalimatin wahid, watakubaliana watu wa peponi juu ya neno moja, rabbi wajhaka arina nandhuru ilaihi, ya Rabbi, siye tunataka tuione dhati yako, tuonyeshe tukuone. Tunaona raha kuzungumza na wewe, lakini raha zaidi tukikuona ya Allah. Shafahamu eh? Musa alayhi salam alimuomba Mola wake, arini andhuru ilaika, sio nataka nikuone, pamoja na kwamba tunazungumza na wewe maneno yako matamu. Maana anaulizwa neno moja Musa, wa matilka biyaminika ya Musa, ili apate kurejea tena Mungu kumuuliza, kazungumza maneno tele, hiya aswaya atawakau ilaiha wa ahushu biha ala ghanami, ili aulizwe tena akasema walia fiha maaribu ukhra. Alikuwa anataka aulizwe yepi hayo tena matumizi mengine kuhusu fimbo hiyo, akaambiwa tu alqiha ya Musa, mtaka umpige darizi Allah. Sawa sawa. Tayib, anawaambia hivyo tunaomba tuione dhati yako ya Allah. Qal, anasema fakashafa Allahu tabaraka wa taala, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakapoondosha tilka alhujuba, hayo mapanzia, wayatajalla lahum shay'un, na patadhihiri, wayatajalla, patadhihiri lahum, kwa watu wa peponi, shay'un, sehemu, laula annahu qadha alaihim, lau kama si Mungu ameshahukumu watu waione hiyo dhati ya Allah subhana, sehemu hiyo atakayotaka ionekane, kama sikuwa kashahukumu hivyo, alla yahtariqu, kwamba wasiungue, la hataraku, wangeliungua. Kama si Mwenyezi Mungu kuhukumu kwa nuru hii hawa wasiungue, basi hiyo nuru lazima watu wangeliungua na wangelikufa. Nabii Allahi Musa Alipotaka kuiona dhati ya Mungu aliambiwa lan tarani walakin ndhuri ila aljabali, angalia pale katika jabali, Kama utaweza kuangalia yatakayotokea pale, basi fasaufa tarani. Utafahamu? Falamma tajalla, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipodhihirisha nuru yake pale, subhanallah, Musa pindu, kwa sababu alikuwa hajapewa zile kava zile za kuweza kuiona dhati ya Allah subhana. Na hapa ndio anasema kama sikuwa Mwenyezi Mungu amesharidhika hawa viumbe wake waione dhati yake, basi kama wangeliiona hiyo dhati wangeliungua watu wote. Shafahamu eh? Subhanallah. Mimma ghashiyahum min nurihi, kutokana na kile kitakachowafunika kutokana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na nuru ya Allah subhanahu. Fayaghshahum min nurihi, kwa hivyo Allah subhana atawafunikiza kutokana na nuru yake. Qala, anasema thumma yuqalu lahum, kisha pataambiwa baada ya ziada hii ya kumuona Allah, wameshapambwa, wamepuliziwa, wananukia, kwa sababu walikuwa wanaenda kukutana na Allah, sio lazima wapambwe. Kwa hivyo baada ya hapo wataambiwa sasa, irji'u, rudini ila manazilikum, katika makazi yenu ya kawaida. Qala, anasema fayarjiuna ila manazilihim, watarejea katika makazi yao. Wakad khafu ala azwajihim, kwa kweli wamefichika kwa wale wake zao. Wale wake hawawajui tena hawa, kwa sababu wamekuja vingine vingine, na waume nao hawawajui wake zao kwa sababu wamerudi vingine vingine, sio vile walivyowakawa. Sawa. Kad khafu ala azwajihim wa khafina alaihim, na wale wanawake na wao wamefichikana kwa wale waume zao na wao. Mimma khashiyahum min nurihi, kutokana na kile ambacho kilichowafunika wao kutokana na nuru ya Allah mtukufu tabaraka wa taala. Fa idha swaru ila manazilihim, wakishakufika katika makazi yao, taradda an-nuru wa amkana wa taradda wa amkana hatta yarji'u ila suwarihim. Sawa eh? Itarudi nuru wa amkana, na itawezekana, watarada, itarudi pia, wa amkana, na inawezekana. Kwa wanaume inakuja hali yao ya kawaida na wanawake inakuja hali yao ya kawaida. Hata yarji'u ila suwarihim, mpaka wanarejea katika sura zao, allati kanu alaiha, ambazo walikuwa katika sura hizo. Qal fayaqulu lahum azwajuhum, watasema kuambia wao, azwajuhum, wale wenza wao Azwaju hapa tunachukulia wenza iwe wanaume wanawaambia wanawake au wanawake wanawaambia wanaume. Fayaqulu lahum azwajuhum, watasema wenza wao, laqad kharajtum min indina, muliondoka hapa mbele yetu, ala suratin, muliondoka katika sura nyingine, warajaatum ala ghairiha, na mmerejea katika sura nyingine. Qala, anasema fayaquluna dhalika, watasema hivyo, bi anna Allaha tabaraka wa taala, kwa sababu Allah mtukufu tajalla lana, alijitokeza kwetu, fanadharna minhu, tukamwangalia Mola wetu, ila ma khafina bihi alaikum, kile ambacho kilichowafanya ila ma fanadharna minhu ila ma, katika kile kitu ambacho kwamba khafina bihi alaikum, kimefanya sisi tufichikane kwenu. Yani ile nuru ndiyo iliyotubadilisha. Qala Falahum fi kulli sab'ati ayamin dhifun ala ma kan. Kwa hivyo pamoja na kwamba kutakuwa hakuna zile siku, lakini ikifika siku ya Ijumaa wanarejeshwa tena, ikifika siku ya Ijumaa wanarejeshwa tena, ikifika siku ya Ijumaa milele na maisha itakuwa hivyo, pamoja na kwamba hakuna jua wala hakuna mwezi wala hakuna zile siku, bali Mwenyezi Mungu atakuwa anajua leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo kama ilivyokuwa sharafu hapa duniani siku ya Ijumaa ikawa ndani yake kuna thawabu nyingi, miongoni mwake kukoga siku ya Ijumaa ni ibada, miongoni mwake kutengeneza nywele siku ya Ijumaa ni ibada, miongoni mwake kutengeneza ndevu siku ya Ijumaa ni ibada, miongoni mwake kukata kucha ni ibada, miongoni mwake kuvaa nguo nzuri ni ibada. Siku ya Ijumaa ukatoka kwenda asubuhi maskini msikitini mapema ni ibada, ukakaa muda mrefu na kuichagua siku hii iwe siku yako ya ibada, kuna fadhila zake. Basi na siku ya Kiyama, siku ya Ijumaa ina fadhila zake pia. Tumefahamiana eh? Sahihi. Min kulli sab'ati ayami adhifu ala ma kana. Qala wa dhalika qawluhu azza wa jalla. Na haya yote yaliyosemwa katika hadithi hii ya Jibril yamekuja katika kauli moja tu ya Mwenyezi Mungu, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. As-Sajda, eh? Hakuna nafsi inayojua. Kwa ufupi, haya yote ni kusogezwa tuzidi kufanya ibada ili tukapate neema za peponi, lakini uhalisia na uhakika wa peponi hakuna nafsi inayojua. Sawa. Hadithi yetu ya mwisho, wa anil Mughira, hadithi sahihi rawahu Muslim. Wa anil Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam anna Musa alayhi salam, Nabii Allahi Musa alayhi salam, saala rabbahu, alimuomba Mola wake. Sawa. Ma adna ahli aljannati manzila, ya Rabbi, mimi ninakuomba unifahamishe katika watu wa peponi. Umetufahamisha kuna daraja tofauti tofauti. Yani kama lugha ya duniani tunaweza tukasema yule mlala hoi wa peponi daraja yake peponi iko katika kiwango gani? Adna, yani mwenye pepo ndio pepo ya chini kabisa. Mi nataka unifahamishe huyu ya Rabbi, tusimzungumze yule katika Firdausil A'la, eh? Anamzungumzia huyu wa chini, pengine Jannatul Ma'awa. Ya Rabbi, anauliza Nabii Allahi Musa. Faqala, Mungu akamjibu Musa wake, rajulun, mtu mwenye pepo ya kiwango cha chini ni mtu yajiu, atakuja kuingia peponi baada ma dakhala ahlul jannati aljanna, baada ya kuwa watu wa peponi wote washaingia peponi. Maana yake huyu mtu kwanza alikuwa na makosa. Kwa kuwa alikuwa na makosa, alipelekwa kwenda kusafishwa, alikwenda motoni kwanza kutumikia kifungo kwa mujibu wa makosa yake, alafu anatolewa kule. Kama huyo mtu min ahli la ilaha illa Allah, min ahli liman, amekufa na maasi, lakini angalau mithqala habatin min khardalin min aliman anayo ndani ya moyo wake. Basi kama alifanya aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu anaweza akampeleka motoni, naudhu billah, akenda kusafishwa, baadaye akakwenda kupelekwa katika mto unaitwa Naharul Hayati, mto wa uhai, anakwenda kuingizwa humo, anakoga, anarudi kuwa sasa msafi wa kustahiki kuingia katika pepo za Allah.
Huyu ndio tunayemzungumza hapa, ndio adna, ndio mwenye pepo ya chini kabisa, ndio wa mwisho, mtu wa mwisho kuingia peponi huyu. Tayib. Haya, baada ma dakhala ahlul jannati aljanna fayuqalu, patasemwa lahu udkhulil janna, ingia peponi. Fayaqulu, atasema ya rabbi kaifa waqad nazala nnasu manazilahu, niingie mahala gani? Kila mtu ameshachukua eneo lake ya Allah, mie sipajui hata pa kuelekea. Wa akhadhu akhadhatihim, wameshachukua vitu vyao waliostahiki kupewa, nafasi zao washachukua, kila walichostahiki kupewa washachukua. Sawa sawa na mtu aliyochelewa kuja katika karamu, ndizi pukusa zishachukuliwa, vipande vya kuku vishachukuliwa, vitamtam vyote vimekwisha ya Allah, hata kiti cha kukaa sikioni. Fayuqalu lahu, ataambiwa atardha, utaridhika an yakuna laka mithlu maliki min muluki dunia, utaridhika ukipewa nafasi na eneo kama alilokuwa analitawalia mfalme miongoni mwa wafalme wa duniani? Kama utapewa eneo kama hilo utaridhika? Ndo mtu wa mwisho huyo Anaulizwa huko peponi ambako wewe unasema maeneo kama hayapo tena, kama utapewa eneo kama eneo alilokuwa analimiliki mfalme wa dunia katika maeneo ya dunia, utaridhika nalo? Fayakulu radhitu rabbi, sema mimi nitaridhika, nimeridhika. Fayakulu lahu, Mungu atamwambia baada ya kuridhika kwako, lakadhalika wa mithluhu wa mithluhu. Maana yake mara tatu Kama alipewa eneo la msikiti, basi unapewa mfano wake, unapewa mfano wake, unapewa mfano wake. Hiyo ni eneo lako na wewe peponi. Tumefahamiana hapo? Faqala fil khamisa, Mtume akasema katika mara ya tano, atauliza Mwenyezi Mungu, aradhita, umeridhika? Mara ya tano Anaulizwa radhita, umeridhika? Atajibu radhitu, nimeridhika. Fayaqulu hadha laka wa asharatu amthali, kama uliridhika kwa lile, basi ninakupa eneo hilo nililokuambia mara tano na mara 10 mfano wake. Wa asharatu amthali walaka, vile vile una haki ya kupata wewe mashtahati nafsuka, kile ambacho kitatamani nafsi yako utapata. Waladhati ainuka, na kile ambacho kitaburudika jicho lako, kila ambacho unakitaka jicho lako liburudike utapata. Fayaqulu radhitu rabbi, nimeridhika ya Allah. Faqal, tasema rabbi fa'ala. Musa akauliza tena rabbi, tafahamu Anamuuliza bwana wangu, fa'alahum manzila, ikiwa huyu ndiyo mtu wa chini daraja yake ni hii ya Allah. Qala, akasema tena ulaika alladhina aradtu, au wala usiulize, hao ndio niliotaka kuwaweka hasa katika neema. Hao usiulize daraja yao ya juu ikoaje, tosheka na huyu wa daraja ya chini, unaionaje daraja yake? Ukisha kumuona mtu wa kiwango cha chini kupokea mshahara anapokea milioni 10, ukaulize wanaopokea mshahara wa juu tena. Ushafahamu sijui hapo Ikiwa anaajiriwa leo mshahara wa serikali umetangazwa kiwango cha chini milioni 10 kutokana na maisha, usiulize tena. Kuna watu wanapokea milioni 50, usiulize tena huko.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.